Bibi, mi sipati usingizi, nimekuja na disia hadithi yoyote, nikisikia usingizi naenda kulala. Magane, njoo ukae. Mjukuu wangu Magane, hii hadithi inayokupa itakufaa siku zijazo. Hapo zamani kulikuwa na kiumbe, tena sio kiumbe, ni shetani. Alikuwa anaitwa Koine, ila wengine walikuwa wanamuita Almadarat, ambaye alisumbua sana miungu na majini.
Ni mapema sana kumpa mjukuu hiyo hadithi. Mwache akapumzike. Magane, ingia ndani.
Wewe ndo unayeona muda bado.
Wewe unasubiri hata mjukuu anaingia ndani, sio unaongeongea tu. Kumbuka ulitakiwa kumuua huyo mtoto tangu akiwa na miaka 2, ila ukamwacha. Sasa muda ukifika ataanza na sisi.
Mjukuu wangu sio mnyama kama unavyofikiria.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, hata kama akielewa na swala.
Nina uhakika na ninachokiongea. Baba yake na Mariam ndio shetani alifungiwa na majini na kutoroka.
Kipi kinakupa uhakika?
Haogopi hata miungu na alidiriki kwenda kukutana na miungu ya moto. Hicho ni kitu ambacho sio cha kawaida, na kama ni kweli anatakiwa kufa kabla hajaanza madhara.
Samba tumerudi kijijini haraka.
Tulia, mimi ni mtu mzima, huwezi elewa, muda si mrefu utaelewa.
Wewe kwa mimi ungefurahi.
Nisifurahi, sina bandama. Ingiza midaso yako ndani. Umeona wenzako mjini wanapokuwa na nguo nzuri, wewe unakaa tu na magauni yao kama umevaa mfuko. Hebu kayaweke ndani huko.
Hayaka. Nipo mbele yenu enyi miungu ya kijiji cha Makoma. Nimeitika wito.
Kuna watu wanaenda tofauti na miungu ya kijiji hiki. Sasa nakausha maji mpaka nimpate Mariam na nimtoe kafara.
Hapana, msitupe adhabu hiyo. Wanakijiji hawawezi wakaishi bila maji. Mimi naahidi tutamleta huyo mtoto kwa hali na mali. Ni nini hiki tena?
Nenda kijijini kaangalie kipi kimetokea.
Nabii, hii ni ishara gani? Mbona sio kupatwa kwa jua lakini limeingia giza?
Hii ni moja ishara ya Mungu kunionyesha kwamba tunapoenda kuna mtihani mzito sana. Hatuwezi kutoka bila kulikamilisha hilo, kwa sababu chimbuko la matatizo huenda likaanzia tunapoenda.
Lakini pia unahisi watu wa kijiji kile wataelewa kweli neno la Mungu?
Wataelewa tu, ila bila imani hatutafanikiwa. Weka hichi kwenye akili yako. Mimi tu ndiye mtu unayemjua, usiongeze mtu mwingine.
Hii hali imetokea kijijini kwetu au ni kote? Au ndo tumekosea miungu? Tujiandae kutoa kafara watoto zetu, maana ishakuwa tunashika mimba tunazalia miungu, kazi yao ni kunywa damu tu. Ukichunga ulimi wako utaishi miaka mingi hapa kijijini. Kuna kipi kimetokea?
Wanakijiji jamani, kuna tatizo.
Kuna nini?
Ni mamake Yombo amekutwa kafa, hana mkono mmoja wala mguu mmoja. Inaonekana kichwa chake kipo wazi. Aliyemfanya hivi kamtoa ubongo.
Mama yake Yombo?
We Yombo, we Yombo we. Huyu ana kiburi nyewe kuta lipo ndani alafu haliitiki. We Yombo we.
Hayupo.
Haya, akija mwambie mamake kafa. Haeleweki ameliwa na mnyama au kaliwa na ndege. Ubongo wote hakuna. Aliyemla alikuwa na njaa sijui hata ieleweki. Sasa fikisha taarifa kwa Yombo. Kaanza kumzika mkewe, kafata mama yake. Bado yeye mfanyakazi wake. Maana mtoto wake anamfichaga hata tumjue alipo mpaka leo.
Jamani, unahitaji kufikisha taarifa kwa mtu. Haoni kama ni msiba afu ni mtoto. Samahani, naulizia kina Mariam.
Kwa kina Mariam hana jina lingine?
Mimi namjua kwa jina hilo tu, maana ni mtoto mchanga. Ndio jina lake hilo, anaitwa Mariam.
Watoto wote wajulikana majina isipokuwa mtoto mmoja tu ambaye hatujawahi kumuona, ila tunamsikia yupo ndani, tunanaishi yeye na babake na mfanyakazi wake.
Basi nahisi itakuwa so huyo.
Basi ni kweli, maana Yombo hana mtoto anaitwa Mariam. Angekuwepo tungekuwa tunatambua kijiji kizima.
Umesema Yombo?
Ndio, kwani unamfahamu?
Naomba nionyeshe kwake. Muda giza lilivyoingia, bibi yake Mariam kakutwa kafa kama alivyokufa yule mwanakijiji ambaye aliokota dhahabu kwenye mapango.
Ina maana kuna mtu katumia nguvu za kishetani. Ni nani sasa? Na sisi tulihisi baba yake Mariam, lakini hata kama ni yeye hawezi kumua mama yake. Sasa nani kafanya hivi? Au ni miungu?
Baba, mbona mpaka sasa hivi hujaongea kitu? Bibi hajafa hivi hivi, kawawa na wanakijiji.
Ngoja nakuja. Habari zenu wanakijiji. Msiba Taarifa zake zipo hivi. Mama yangu hazikwi. Natoa siku 5 za kutafuta aliyefanya hivi. Nitapita kila mwana kwa kila mwanakijiji mpaka kwa miungu. Nikimkosa tutamzika mama yangu, ila tutalia wote.
Ana maana gani huyu?
Mimi kama mwenyekiti naomba niongee hili. Marehemu hawezi kukaa zaidi ya siku 5. Kumbuka ameharibika, hana viungo. Lazima azikwe mapema. Ni mama yangu au mama yenu? Nimewaomba mwende vizuri tu. Nitapita kwa kila mwanakijiji. Kwa hivyo tarajieni kuniona kwenye milango yenu na muwe na majibu ya kuridhisha. Kama ni hapana ni hapana, kama ni ndio ni ndio, na kama ni ndio ni kwa nini?
Yombo huwa anakurupuka sana.
Afu komba jeshi na kurupuka mi uhalisho.
Amesikiaje?
Yombo, kifo cha mkeo kilikuchanganya. Hebu usiruhusu mawazo ya kutawale. Hebu fanya maamuzi sahihi. Tumzike.
Kifo cha mke wangu kilinichanganya. Ushanikuta nimevua nguo. Wewe ungeuliwa hivi ungefurahi?
Kuuliwa huko vipi?
Utakufa tu. Basi jamani, tuondokeni, ameshaamua mwenyewe, muache.
Kuna nini pale nyumbani kwa Yombo?
Kuna msiba. Mama yake ameuawa na mtu asiyejulikana. Kakutwa hana ubongo, mkono mmoja na mguu mmoja. Hapo hapo msibani. Wewe ni mtoto tu. Yule ni mke wangu. Hata kama ni baba yako wa kambo, ila na haki ya kutoa maamuzi, maana nimemuoa yule. Wakati anauliwa ulikuwa wapi? Sina muda ya kuongea. Nataka tu kujua muuaji ni nani, wataka azikwe ili wewe kusahau. Tumwangalie tu hapa ili tupate uchungu. Kama huna lingine, mme wa mama, nenda. Tutakutana siku ya mazishi. Unahesabu siku 5, siku ya 6 njoo tumzike marehemu wetu. Tutazika hata wawili. Maana hiyo siku makaburi yatakuwa yamejaa.
Yatakiwa tumuite Mariamu ili atupe majibu ya maswali tunayojiuliza.
Lakini baba yake amesema mama yake hazikwi na katoa siku 5 na atafuta muuaji, kasema atapita wa kila mwanakijiji mpaka kwa miungu. Siku ya 6 ndo atamzika mama yake.
Mbona nguvu zilizotumika ni za kishetani? Inawezekanaje amuue mama yake? Au tunavyofikiria hayupo hivyo? Sasa ni nani shetani halisi anemaliza na kijiji? Kaanza na bibi yake Mariamu. Ni nani?
Bibi, mbona siku hizi hutaki nicheze na wenzangu?
Kwa sasa wewe ni mtu mzima, hauwezi kucheza nao watoto. Na maana yangu kubwa sana kukwambia hivyo. Kaa nyumbani usiende kucheza na mtu yoyote. Umeoga dawa?
Hapana bibi, sijaoga, inanuka vibaya.
Mjukuu, hiyo ni kinga yako.
Sasa mimi mtu mzima, kinga ya nini?
Ni ya kulinda na watu wabaya.
Mwambie ukweli mjukuu.
Ukweli gani? Magari, nenda kaoge dawa ndani.
Mke wangu. Haya. Komba, unahusika na chochote au unamjua muuaji wa mama yangu?
Afu Yombo bwana, Yombo punguza bangi. Mimi huyo mjusi nikilenga juu nalenga pembeni, au kukata mkono wa binadamu na kutoa ubongo mimi nitaweza.
Hizo bangi unanyongeaga wewe. Haya, ina maana sio wewe. Mkeo yuko wapi?
Kaenda shambani.
Sawa, kwa heri.
Nimepata ishara yenu mnaniita.
Ndio, tumekuita kwa sababu tumepata taarifa ya kilichotokea. Wakati tatizo hili linatokea, baba yako alikuwa wapi?
Mimi nilikuwa nje, baba nahisi alikuwa ndani, hajatoka nje.
Ina maana baba yako hajatoka ndani. Kuna maafa mengine yamefanyika. Baba yako yuko wapi?
Alitoka.
Nenda kaangalie kijijini kuna habari gani.
Aya. Mwenyekiti, Shilani amekutwa kafa pembeni ya kisima cha pale bondeni na kafa kama alivyokufa mamake Yombo.
Shilani mara ya mwisho sikajibishana Yombo vibaya na kaambia atakufa tu.